Yanga ameubonda, Yanga ameupiga hadi unamwagika. Mimi kikweli, mimi ni mshabiki wa mpira mzuri na nishaamini mpira mzuri unapatikana.
Shabiki wa mpira mzuri lakini upo wapi?
Si unapatikana Yanga akicheza. Mpira mzuri unapatikana Yanga akicheza na burudani kila mmoja anaiona. Nadhani hata mashabiki wa Simba walio kwenye video leo wameenjoy. Tumeenjoy mpira mzuri. Oya, hii ni bonge la mechi.
Kwani Simba nyinyi hamchezi mpira mzuri?
Tunacheza mpira mzuri leo compare na Yanga. Wachezaji wetu wanacheza wame relax. Yaani Simba akipoteza mpira wao hata ikikaba, wanategeana tegeana, lakini Sio mpira mzuri.
Sio mpira mzuri.
Wamebadilisha jina kutoka pila biliani hadi pila kokoto.
Eti wanasema kwamba Mzize alikuwa anazurura anajikaba.
Nisikilize, timu yote haiwezi kucheza katika quality sawa. Mzize alikuwa ni mtego tu. Yanga walimweka Mzize kama mtego, ila mfungaji alikuwa key master.
Hapo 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 kwenye pila kokoto, hebu tuendelee.
Pila kokoto, maana pila alieleweki, pila mauzauza, pila miujiza, magoli yanaingia haeleweki, wazani inakuwaje? Pila burudani liko kwa wananchi, na mimi nimeifuata, nimeburudika. Yeah.
Tuambie sasa mategemeo yako kuiangazia Yanga katika safari yake ya kimataifa ulivyoiona leo hapa ikiperform dakika 90 dhidi ya Azam FC.
Yanga ndio timu bora Tanzania. Tanzania hii hakuna timu bora kama Yanga. Mimi ni shabiki wa Simba, lakini Yanga ndiyo timu bora na ubora wake unaonesha kwenye uwanja, sio kwenye mitandao, sio wasemaji wanaojua kuchamba. Hata Ally Kamwe akivimba ana haki ya kuvimba. Timu inaonesha kiwango kikubwa sana. Yaani sikufichi, Yanga wamesajili wachezaji kwa mahitaji na sio kwa majina. Ya, wamesajili wachezaji ambao wanakuja kwa
Sehemu gani Yanga wana ubora zaidi?
Kote kote, Yanga kote yuko bora. Kufungwa kila timu inafungwa. Unapofungwa unaonesha hali ya kupambana kutafuta goli. Yanga anapopoteza anapambana na anapata matokeo. Unamponda Yanga kwa kipi? Yanga ni bingwa msimu huu, tuache ushabiki. Sikiliza nikwambie, Yanga amecheza game ngumu. Sisi tutakapokutana hizi game ngumu, tutakapoanza kupoteza Yanga atakuwa Ligi hizi ndio mechi ngumu anazocheza.
Ngumu ligi, game ngumu kimataifa.
Amecheza na Namungo, Geita, amecheza na Azam na Kasco. Sasa unadhani kuna timu gani nyingine ya kumzuia?
Sasa Mchome pointi 15 tayari ameshaongezea pale ilipoishia, lakini na magoli 16 ambapo Simba yeye akiwa na magoli 10 tu ambayo yupo nayo mpaka sasa hivi kileleni pale akiwa na pointi 15. Faida ya mchezo mmoja ambao mmeubakisha, mnaiona nafasi hii mkimpindua tena Young Africa ama tayari mmeaga mashindano?
Yani Yanga tunamvua point, yani Simba atavuliwa point 3 na Yanga watakapokutana Dabi, yani ile dabi ya Kariakoo.
katika dabi.
Yani Yanga anachukua pointi zake tatu anakaa pale kileleni. Haina mjadala. Hii interview muisevu na mtakuja kunisuta na nitawaambia ukweli. Yanga dabi ya Kariakoo anachukua pointi 3 anarudi kileleni.
Mchome, kesho mna Al Ahly kule ugenini. Unaonaje?
Sana ukilinganisha na Azam, ingawa Azam alionyesha angalau kwa upinzani, lakini Yanga leo ameonyesha ubora wake. Yanga ameonyesha ukubwa wake na hichi ndio tulichokitegemea. Na mimi niliamini kabisa leo Yanga lazima ataondoka na pointi 3 na leo ameonyesha ukubwa wake Benjamin Mkapa. Timu iliwe kubwa lazima iwe na wachezaji wenye maamuzi, iwe na wachezaji wakubwa. Aziz Ki leo ameonyesha yeye ni mkubwa. Angalia alichokifanya uwanjani, goli 3 mwanaume, timu imezidiwa, kaibeba mabegani. This is Yanga. Yeah.
Mchome, mashabiki zako wa Simba walikuwa wanadhania labda kama vile Yanga atakuja kuwa mchekea kwa sababu ameshafungwa na EF, pengine ataingia na jeraha la kufungwa tena na Azam. Unadhani Yanga wamewini wapi hasa kwenye mchezo wa leo?
Yanga amewini kila sehemu kuanzia nyuma hadi mbele. Quality ya wachezaji imeamua matokeo. Ubora wa wachezaji alionao Yanga ndio umeamua haya matokeo ya leo. Quality ya mchezaji mmoja mmoja ndio imeamua haya matokeo. Ukimwangalia Yanga alivyoanza, anapigwa anachomoa. Tena anachomoa mtu mmoja. Na ndio maana niliwaambiaje, anayeshinda leo ndiye bingwa wa NBC na tayari bingwa kaonekana.
Kwa hiyo ina maana Yanga tayari ni bingwa wa ligi kwa kushinda leo.
Yaani sijaona kumzuia tena. Quality ya wachezaji wa Azam. Yaani ubora waliokuwa nao na wamepoteza katika mechi ya leo. Kiukweli Yanga ni bingwa.
Bado hajacheza mechi lakini na Simba huyu.
Simba hana uwezo wa kumzuia Yanga huyu. Wewe acha masiala, huu ni moto wa kuotea mbali.
Mchome.
Nisikilize, angalia quality aliyoonyesha. Angalia wachezaji walipoperform moja moja. Unaamini kweli Yanga kuna kitu anakihitaji.
Kwa hiyo ina maana hata kina Chama hawezi kuwasumbua Yanga kweli?
Chama hawezi kumsumbua Yanga. Ukiangalia quality ya wachezaji wa Yanga na quality ya wachezaji wa Simba huwezi kulinganisha. Yanga na wachezaji ambao wanajituma, wanamwagika jasho kwa niaba ya timu yao. Na unaangalia leo Aziz Ki alikuwa tayari kufa uwanjani kwa niaba ya point 3.
Kwa hiyo unadhani kwa matokeo hayo unaweza kusema kwamba ile mijadala kwamba kati ya Aziz Ki na Chama nani bora inaweza ikafutwa kwa siku ya leo?
Yaani ishafutika, Aziz Ki ni bora. Nisikilize. Yule jamaa hachezi na jukwaa. Yule jamaa anacheza mpira, jukwaa ndio mnamshangilia. Na hiki ndio kitu nilichokuwa nasema. Wachezaji wa Yanga hawachezi na majukwaa. Wanacheza mpira, jukwaa linashangilia. Unaona kilichotokea. Yanga kafungwa na bado ameonyesha ubora alionao.
Kwani kuna watu ambao bado wanacheza na majukwaa kwenye timu
Wewe hujaona kwenye mechi zetu?
Ujaona kwenye mechi zetu wachezaji wetu mabisho. Na ndio maana nilikuwa nasema wana kitu cha kujifunza kwa wachezaji. Jitihada na uwezo binafsi umeamua matokeo ya leo.
Kwa ina maana wachezaji wa Simba wajifunze kwa Yanga.
Jitihada kujituma, waache ubisho, waache kucheza na majukwaa. Wachezaji wetu acheni kucheza na majukwaa. Leo unaangalia Yanga alikuwa anapigwa, wanapambana, wanachomoa, wanapambana, wamechomoa hadi wanapata pointi 3. Ilikuwa sio kitu rahisi.
Kesho mna mzigo pale Misri vipi? Mnautua au mnaondoka nao?
Ile imeisha. Game ya Misri imeisha. Yaani nadhani hata sasa hivi Simba wanajiandaa na mechi zijazo. So ile ishaisha.
Ile game akipo Yanga unadhani wangeweza kutoboa?
Al Ahly anavyocheza hapa kwa Mkapa na Yanga hii, oya angekufa goli kibao. Mimi nawaambia quality ya Yanga ina uwezo wa kumfunga Al Ahly nje ndani.
Bwana wewe.
Hatari.
Shukrani sana mwanangu.
Haina mbaya.
Al Ahly tulikuwa tunategemea Simba ambayo tulikuwa tunategemea wa Afrika, Simba fighter. Umeona mwaka 2020 wamefanya vizuri. Jamani, leo wametoka 2-2 hapa dhidi ya Al Ahly. Nataka niwaambie kitu kimoja blaza. Kwa hapa tulipofikia, Yanga ndio mboni na jicho la ya hii nchi. Tulipofikia hapa ndugu yangu, ndio maana nisikilize, tupo nafasi ya tatu. Umeshanielewa? Tupo nafasi ya tatu, tumefungwa na Ihefu. Lakini mmesikia mwana Yanga yoyote anayelalamikia kwamba jamani anapiga kelele kelele? Wao wanaongoza ligi, lakini unasikia kabisa mchochoto wao ni kwamba wana pressure. Wanaona kabisa ndugu zangu wachezaji tuliowasajili sio mchezaji umemsajili ana kitambi. Hapa na Mbagala nakwambia anamkamata. Huyo ni mchezaji. Miquissone hapa na Mbagala mimi hanishiki. Miquissone hapa na Mbagala mimi hanishiki. Nataka niwaambie ndugu zangu, tuliwaambia sajili wachezaji wenyewe wakasajili kwenye hamasa. Wameenda Coco Beach kufanya hamasa. Mpira sio hamasa ndugu zangu. Tumemleta Max Nzengeli, tumemleta Aziz Ki, tumemleta Pacome, tumemleta Yao Yao. Zile ni pesa. Unamleta yule nani yule aliyetoka Rwanda, yule babu yule mwenye bilichi yule. Anasema MVP wa Rwanda. MVP wa Rwanda ndio achezee Namungo au Ihefu. MVP wa Rwanda sio kuchezea Tanzania. Chukua MVP kutoka Ivory Coast. Umeshanielewa? Wachezaji wetu kuanzia namba 1 Djigui Diarra ni as the best goalkeeper in Tanzania. Haya, beki na beki bora Dickson Job, kiungo bora Aziz Ki. Umeshanielewa? Haya, bado nani ndugu zangu? So mpaka hapa ndugu zangu tunajivunia ndugu zangu Yanga hii ilipofikia, tulipofikia hapa ndugu zangu, tujipige vifua vipire. Walianza maneno kwamba bana kwa Mkapa siku Yanga karudi Yesu nini, mpaka sasa tupo nafasi ya kwanza. Tulipofikia hapa ndugu zangu, tulipofikia hapa Yanga kwa the way jinsi tulivyo, inatakiwa tupigiwe makofi. Wamechukua, wameshinda goli 2-1 kipindi cha kwanza. Tukawaambia ndugu zangu, kipindi cha pili Yanga umalize mchezo ndio ujisifie. Wamecheza dakika 15, tukawaambia ndugu zangu Yanga inarudi. Aziz Ki, Stephane Aziz Ki asipochukua MVP mwaka huu ni chapo viboko 100 na makofi mawili. Huyu ndio MVP wa ligi kuu Tanzania bara. Yanga Afrika tunaitwa Kefa Chengula 2-2. Haya, golikipa wao badala ya kudaka mpira anashangaa mapipa ya Waarabu. Mapipa ya Waarabu yale ndugu zangu, zile zinaitwa dustbin, sio mapipa. Ali Salim, acha kushangaa shangaa. Leo kwa Mkapa unashangaa mapipa, ukienda kule kwao utashangaa nini?
Sasa tuje baada ya wewe kutangulia mabao 2-1, ulikuwa katika hali gani?
Nina imani. Unajua, ndio maana ngoja niwaambie kitu kimoja wa Tanzania. Sisi saizi Yanga tumefungwa na Ihefu, si ndivyo? Tumefungwa na Ihefu, tupo nafasi ya tatu. Lakini husikii hata mwananchi hata huyu hata mmoja anayeshangazwa kwamba nafasi ya tatu, kwa nini Yanga ipo nafasi ya tatu? Kwa sababu tuna nini? Tuna imani, timu ipo. Ukishakuwa na imani unakuwa na matumaini ya kusema muda wote matokeo tunapata. Hao wenzetu wanaongoza ligi, lakini tunawaona na kila siku tunakuja hapa mnawahoji, wanalalamikia timu yetu, timu yetu. Timu yetu imefanya nini? Nataka niwaambie kwa hali hii jinsi inavyoenda, kila mtu ameona Yanga tulipofikia ndugu zangu, sisi tumewekeza kwenye soka, hatujawekeza kwenye maneno. Bilioni wamesema wamesajili wachezaji bilioni 3, na sajili mchezaji bilioni 3 mwenye kitambi Miquissone kutoka hapa na Mbagala. Yaani Miquissone hapa na Mbagala unamkamata. Hivi mchezaji kama huyo ndugu yangu namleta Tanzania kwa ajili ya sababu gani? Waendelee kuzubazuba. Yanga tutachukua huu bingwa back to back. Waache waende Misri, wameenda kutudhalilisha. 2-2 zidi ya hapa ni kutudhalilisha. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja blaza, kwa hali tulipofikia saa hizi wa Tanzania, mboni na jicho letu la Tanzania ni Young Africans. Tuko vizuri, tumeng'aa. Leo Aziz Ki, kila timu yao yao, hakuna yao yao, hakuna Skudu, hakuna Pacome, hakuna no let's say, hakuna nani Konkoni, hakuna Musonda, lakini timu unaoiona inavyopushi, timu unaona inavyosukuma, inavyocheza. Wamecheza dakika 15 wakafiri wamemaliza kazi. Hii Yanga ndugu yangu, pambana dakika mpaka dakika ya mwisho. Na mimi nashukuru saa hizi ndugu zangu wa Tanzania tumepata competitor, tumepata mpinzani jamani. Azam ni mpinzani wa kweli, Azam yuko vizuri. Simba ni mtani, Azam ni mshindani.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Kushuhudia mchezo mwingine mzuri. Najua watu wamekariri. Msimu uliopita Yanga walitufunga michezo yote ambayo tulicheza nayo katika ligi kuu. Lakini kama walikariri hivyo na msimu huu Waje hapa kushuhudia. Tumejipanga vizuri. Tunajua Yanga ni mpinzani mgumu hasa anapokuwa nyumbani. Mmeona leo Azam wamefurukuta, lakini hawakufua dafu. Lakini sisi kama Singida kwanza tumechelewa sana. Ukiangalia msimamo wa ligi, mimi nasema kila siku msimamo wa ligi haunogi bila Singida kuwa katika nafasi za juu. Kwa hiyo kizuizi chochote kitachokuwa mbele yetu, awe ni Yanga awe ni nani, ni lazima tupate matokeo ili tusonge mbele. Na bahati nzuri ndugu zangu, gari la Singida limewaka. Limewaka na limewakia pale Mtibwa, Morogoro pale, limewaka juzi mmeona hapa Namungo Ruangwa. Na jambo ambalo watu wengi watakuja kulishangaa tutakapocheza na Yanga. Sisi safu yetu ya benchi la ufundi tumeibadilisha kwa kiasi kikubwa sana. Hawa waliokuja hawana hata ile feeling ya hapa Tanzania, hawa makocha wapya. Kwa kama zamani kuwa na makocha wana uyanga uyanga au Simba usimba, pengine labda ndio ilikuwa ni gharama ambayo tulikuwa tunalipia. Lakini safari hii makocha ambao tuko nao hawaijui Simba, hawaijui Yanga, hawajawahi kufundisha timu hizo, na wanachokitaka wao ni kuhakikisha wanaipanga timu kupata matokeo. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri na tunaenda kuvunja mwiko.
Hussein, umemwona Stephane Aziz lakini Yule moto vipi ndugu yangu?
Nimemuona yuko vizuri.
Vipi ndugu yangu?
Sasa kuna moto mwingine huko Singida, kuna Marusha K, kuna Morris Chuku, kuna Duke Abuya, lakini halikadhalika kuna Elvis Rupia. Kwa hiyo hatuna shaka hata kidogo. Asanteni sana.